Hii ni sherehe maarufu miongoni mwa jamii ya Wapokot wanaoita Sapana. Ni sherehe ya kipekee katika jamii ya Wapokot, kwani kulingana nao huwezi kuteuliwa au kuchaguliwa katika nyadhifa yoyote ya uongozi iwapo hujaandaa sherehe hii. Sherehe hizi huandaliwa na kuongozwa na wazee wanaoaminika kuwa wakamilifu tangu totoni. Katika sherehe za Sapana, ng'ombe au mbuzi huchinjwa, lakini aliyechinja ng'ombe hupata hadhi ya juu ikilinganishwa na yule aliyetoa mbuzi kama kafara. Katika kijiji hiki cha Murpus, eneo bunge la Pokot Kusini, tunampata Pius Sire. Japo ni msomi katika taaluma ya ualimu, kulingana naye mwacha mila ni mtumwa.
Niko namaliza deni ya tamaduni ambazo nataka nifanye kama baba ambaye ameoa, ambaye ako na boma na ambaye alifunga harusi rasmi katika kanisa.
Kina mama hawaruhusiwi kukaribia katika matambiko haya ya Sapana, ingawa wana sehemu yao muhimu ya kumpaka mafuta aliyeandaa tambiko hili ndani ya zizi la ng'ombe kama ishara ya kung'oa nanga kwa tambiko hili la Sapana. Na baada ya kumdunga mkuki ng'ombe huyu kama ishara ya ushujaa, mabaki yanayopatikana ndani ya utumbo hutumiwa kumpaka yule aliandaa tambiko hili au kusapanaa, na baadaye anatembea na utumbo kichwani ili kupokea baraka. Pia hupakwa matope kichwani yajulikanayo kama munyan, ishara ya kumpa hadhi iwapo atataka uongozi au cheo cha aina yote katika jamii. Mzee aliyejukumiwa kumbariki humtemea mchanganyiko wa damu na maziwa mkononi, na hana budi kujipaka mate hayo mkononi ili kukubali utakaso. Na baadaye anaanza kukimbia kwa wanachokiamini ni kupata baraka tele. Na baada ya haya yote, sherehe hizi hukamilika kwa nyimbo na densi, kwani aliandaa huamini keshapata hadhi katika jamii na yu tayari kwa majukumu ya aina yote kwa minajili ya kuiwakilisha jamii. Katika jamii ya Wapokot kupata uongozi si kazi, bali kupata hadhi kupitia tambiko hili la Sapana ndilo muhimu zaidi katika utamaduni wa jamii hii. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.